Wakati tukiwa katika maadhimisho ya Wiki ya Utumishi wa Umma, hatuna budi kutafakari na kutathmini hali ya ufanisi katika utumishi wa umma Zanzibar. Nikiwa na dhamana ya kuongoza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 ambayo imetimiza miezi 8 sasa, natambua mchango wa watumishi wa umma katika utekelezaji wa majukumu ya serikali ya kuwahudumia wananchi wa nchi yetu.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo katika kilele cha maadhimisho ya Wiki ya Utumishi wa Umma katika hafla iliyofanyika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar. Amesema wakati huu wafanyakazi katika ngazi mbalimbali wakiadhimisha Wiki ya Utumishi wa Umma hawana budi kutafakari na kutathmini hali ya ufanisi katika utumishi wao.
Napenda sote tutambue kwamba watumishi wa umma wana mchango mkubwa na muhimu katika maendeleo ya taifa lolote. Watumishi wa umma wanayo majukumu makubwa na vile vile wana dhamana kubwa katika ustawi wa jamii kutokana na utoaji bora wa huduma zinazohusu maisha na maendeleo ya jumla.
Rais Dr. Mwinyi amesema bado kuna safari ndefu kufikia mafanikio yanayohitajika, kwani kuna watumishi wa umma wachache ambao bado hawajabadilika na hivyo kuviza juhudi za kufikia malengo. Hata hivyo, Rais Dr. Mwinyi amegusia kauli mbiu ya maadhimisho hayo.
Uwajibikaji na uadilifu katika utumishi wa umma ni kichocheo cha kuimarisha utoaji wa huduma katika jamii. Kauli mbiu hii inahimiza na kusisitiza mambo ya msingi sana katika utumishi wa umma katika taifa lolote.
Rais Dr. Mwinyi amewataka watumishi wa umma kubadilika katika utendaji wao kwa kufanya kazi kwa bidii, nidhamu na kuzingatia maadili ya utumishi wa umma kama ilivyoainishwa kwenye sheria mbalimbali. Sambamba na hilo, Rais Dr. Mwinyi akataka kuwepo matumizi ya teknolojia ya kisasa katika utumishi wa umma ikiwa ni hatua ya kupunguza muda wa wananchi kusubiri huduma.
Nazitaka taasisi zote ziandae na zitekeleze mipango bora ya kupeleka huduma zao karibu zaidi na wananchi, hasa wanaoishi vijijini.
Vile vile Rais Dr. Mwinyi amezitaka taasisi kuwa na maandalizi mazuri ya kujua nafasi zilizoachwa wazi na wafanyakazi wanaotarajiwa kustaafu ili kuondoa sababu za baadhi ya wataalamu kuombewa muda wa ziada wa utumishi kwa njia ya mikataba. Naye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman amewataka watumishi wa umma kurekebisha kasoro mbalimbali zilizojitokeza katika taasisi na maeneo yao ya kazi.
Tujitahidini tuliyoyaona tukarekebisha, na ndio maana tumewashirikisha wafanyakazi, watumishi, viongozi wote. Alhamdulillah tumehudhuria vizuri na kushukuruni sana.
Waziri Harun ametumia fursa hiyo kumkabidhi tuzo maalum ya heshima Rais Dr. Mwinyi ikiwa ni hatua ya kuthamini mchango wake mkubwa katika kuimarisha nidhamu, uwajibikaji na uadilifu katika utumishi wa umma na utawala bora nchini. Mapema Katibu Mkuu wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Seif Shaban Mwinyi amesema kauli mbiu ya maadhimisho ya Wiki ya Utumishi wa Umma mwaka huu inalenga kuhamasisha watumishi wa umma kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Ujumbe huu wa mwaka 2021 unalenga kuwahamasisha watumishi wa umma kuwajibika ipasavyo na kujenga uadilifu katika kutekeleza majukumu yao ya kazi ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa jamii.
Katika hatua nyingine, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mansura Mosi Kassim amewasilisha mada ya hali ya utumishi wa umma Zanzibar.
Mapitio ya miundo ya taasisi za umma, na kwa sasa hivi tunakamilisha zile dialogue pamoja na zile taasisi na tutawasilisha serikalini muda si mrefu. Na kuna hatua ambazo tunahisi tunahitaji kuchukua ni kudhibiti uhamisho wa wafanyakazi baina ya Unguja na Pemba, na tuna mpango wa kwamba tutakaa na Chief Secretary kuona kwamba ni namna gani labda tunaweza tukaweka utaratibu wa kuwepo na vibali maalum.
Nikiripoti, mimi ni Salum Shehe.